Kilichotukusanyisha hapa ni dua, na dua ni ibada, na kwa kuwa dua hii ni dua maalum, lakini dua ambayo ya kuliombea taifa letu, hususan marais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Rais wa serikali ya awamu ya sita ya mama. Na kilichosababisha dua hii tuisome ukweli kutoka moyoni ni mapenzi yangu na huruma kwa mama, kwa sababu nchi hii ni mara ya kwanza kuongozwa na mwanamke, na wanawake wana mapungufu yao. Kila mwanadamu ana mapungufu yake, lakini wanawake kwa mujibu wa Allah alivyotueleza wana mapungufu zaidi. Kwa hiyo huruma kwetu sisi ni muhimu, na ukweli ukimwonea mtu huruma, basi na wewe unaweza ukaonewa huruma. Kama ukifanya wema na ukifanya ubaya, wema hauozi wala ubaya hauozi. Kwa hiyo tumelifanya hili uongozi wa Madrasa Hidaya kwa kushirikiana na BMU. Lengo letu kama tulivyosema awali ni kupata amin amin za pamoja, kwani zile amin amin za pamoja uitikiaji wake huenda katika wanaoitikia wengine masharifu, wengine mayatima, wengine wapo karibu na Allah. Hivyo tukisoma dua kwa pamoja, Allah atuondoshee matatizo katika nchi yetu. Matatizo ni mengi, hususan matatizo ya kihali ya nchi. Miundombinu yetu ya kinchi si rafiki kama itanyesha mvua kama zinazonyesha za kwenye nchi za wenzetu wenye miundombinu madhubuti. Hivyo basi Allah atupe mvua za salama ambazo zitaendana na miundombinu yetu, tusije tukadhalilika, wengine wakalala nje. Lakini yote hayo tutayafikishaje? Ni lazima tukae kwa pamoja, tumuombe Allah, tumlilie kwa pamoja, ili kilio chetu akikisikia kama hivi tulivyokusanyika, basi naamini kwa mafundisho ya wazee wetu Allah anakupokea na wewe anakufanyia wepesi kwenye mambo yako. Hususan tunachokiomba ni amani. Sisi wanyonge hatuna super power, hatuna uwezo wa kupambana, hatuna vyombo kama vya nchi za wenzetu, ni wanyonge kwa kifupi, miundo mbinu. Sisi uongozi wa Madrasa Hidaya tulichokiona, silaha yetu sisi ni kumlilia Mwenyezi Mungu. Ndicho tulichokifanya hichi, na tulichoamua tusimshirikishe mtu yoyote kwenye upande wa michango, tusije tukaonekana tunatumia nembo za waheshimiwa kuonekana kama tuna majambo mengine. Hapa hakuna mchango aliochangishwa mtu chochote. Yote unachokiona ni uongozi wa Madrasa Hidaya ndio umelipanga jambo hili, lakini hautarajii malipo ya mwanadamu, ila malipo kutoka kwa Allah, hususan kutulinda na kutukubalia maombi yetu hayo yalotukusanyisha hapa. Hilo ndio lengo, waandishi wa habari, la kutukusanyisha hapa. Wito wangu kwa jamii, kwanza Tusameheane na tuoneane huruma, kwani tukioneana huruma basi na viongozi wetu watatuonea huruma na watoto wetu tutawaonea huruma. Tutakuwa watu wa kuhurumiana na kupendana.
Dua ya kuiombea nchi yetu amani na kuombea watu wake ustawi, lakini mahususi pia kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar pamoja na makamu wa rais na wasaidizi wote wanaomsaidia rais katika kuendesha nchi yetu. Na pia dua hii ni maalum pia kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuilinda nchi yetu, na kama tulivyosikia taarifa za utabiri wa hali ya hewa kwamba kunaweza kukatokea mvua ambaye italeta El Nino na inaweza ikaleta maafa. Kwa hiyo tumeandaa pia hapa kwa ajili tumlilie Mwenyezi Mungu kama alivyotunusuru tulivyomlilia kipindi cha corona, basi tunamlilia kwamba hizi mvua zinazokuja zisiwe mvua za nikma, za mateso, ziwe ni mvua za baraka, ziwe mvua za neema, ziwe mvua ambazo zitajaza mabwawa yetu, mvua zitaneemesha ardhi yetu na kurutubisha, hatimaye nchi yetu iweze kustawi. Na tunafanya dua ni kwa sababu ndio taratibu. Nchi yetu ni nchi ya watu ambao tunamwamini Mungu, na Mungu siku zote amesimama na Watanzania. Kwa hiyo kufanya kwetu hivi ni kulifanya taifa hili likae kwenye mikono ya Mungu, ili changamoto zozote zinapokuja kwa marais ambao wanaotuongoza, Mwenyezi Mungu awape ithibati, awape umakini, awape weledi, lakini awaongeze hofu, ili yote wayafanye kwa ajili ya lengo la kumtukuza yeye na kumheshimu yeye, ili nchi iendelee kupata ustawi, iendelee kuboreka. Lakini siku tukimwacha Mungu na Mungu akituacha, hakuna kitu kitakachoendelea. Kwa hiyo dua ni katika kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu, neema ya amani na utulivu iendelee, na pale ambapo pana mapungufu Mwenyezi Mungu atusaidie tuyazibe, lakini pia tupate neema na baraka katika maisha ya watu wote.
Jina langu naitwa Omar Rajabu Kombe. Mimi ni mratibu wa dua hii maalumu ya kuombea taifa pamoja na viongozi wetu wa taifa hili, kwa maana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leo makundi ambayo yamekuja hapa, tunashukuru kwanza tumepata vituo vya watoto yatima takribani 4 ambao vimehudhuria kwenye dua hii ya leo, lakini pia tumepata viongozi wa dini zote, kwa maana ya viongozi wa dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu pia wameweza kuhudhuria, lakini pia viongozi wa kisiasa pia na wenyewe wameweza kuhudhuria kwenye dua yetu hii pamoja na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kushukuru watu wote waliohudhuria na tunazidi kumwombea kila laheri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waendelee kufanya kazi, na sisi kama wananchi tutaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kuwabariki kwenye kazi zao wanazozifanya za kila siku.
Ya Kigamboni na makamu mwenyekiti wa JUAKITA wilaya ya Kigamboni, kwa maana makamu mwenyekiti wa wanawake wa Kiislamu wilaya ya Kigamboni. Leo tumekuja hapa katika kuunga mkono fikra, mawazo mazuri ya viongozi wetu, mashehe wetu kwa kufanya jambo kubwa kama hili la dua. Tumeona na sisi tuje hapa kwa sababu Mungu ni wetu wote na hii nchi ni yetu sote. Tuje hapa katika kumwomba Mwenyezi Mungu katika yale ambayo yalokuwa yamewekwa kipaumbele zaidi, kwa sababu kila jambo linapokuwa ni lazima tuelekee kwake Mwenyezi Mungu. Yeye ndo kadiri maniasha. Tumesikia kunatarajiwa kuwa na mvua kubwa. Kwa hiyo kwa usiku huu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunamuomba yeye atuletee mvua zenye manufaa, asituletee mvua zenye mitihani, matatizo. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, yeye anaweza atuletee mvua zenye manufaa. Lakini pia kubwa, wanawake tuko hapa tukisikia kwamba pia kuna dua ambayo ya kumwombea Mheshimiwa Rais, na ukizingatia Mheshimiwa Rais ni mwanamke, basi sisi ni wajibu wetu pia kuwa mstari wa mbele zaidi kuja kumwombea mama. Tuje tumwombee Mheshimiwa Rais. Ana mambo mengi, majukumu yake ni mazito, lakini yote hayo hawezi akafanya kwa uwezo wake, atafanya kwa uwezo wa Mungu alichomjalia. Kwa hiyo sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kumjalia uwezo wa kuiongoza nchi yetu, aweze kumjalia awe salama, yeye na rais wa Zanzibar pia, kwa sababu hao wote ni viongozi wetu wakuu katika nchi. Ikiwa visiwani kuko salama na bara kutakuwa salama. Kwa hiyo tunaombea viongozi wetu hawa wote, Mwenyezi Mungu awalinde na Mwenyezi Mungu awape mawazo mapevu zaidi na zaidi kama hivi wanavyotuongoza, ili nchi yetu ibaki salama. Lakini pia tunaiombea nchi yetu. Hii nchi ni ya kwetu sisi. Nchi kama ni ya kwenu, mnatakiwa nyinyi wenyewe ndio kuiombea, sio viongozi tu. Sisi wananchi tunatakiwa tuombe, kwa sababu viongozi wetu wakiwa wanaomba na sisi tulikuwa tunaunga mkono, asa kheri Mwenyezi Mungu atapokea dua zetu. Lakini tunaombea kama hivyo viongozi wetu, wasaidizi wake Mheshimiwa Rais wote, mawaziri, wabunge, mashehe wetu wote tunaomba, pamoja na viongozi wa dini nyingine vile vile tunaomba, kwa sababu nchi ni yetu sote. Kwa hiyo hilo ndo ambalo limetufanya leo jioni hii tuwe katika ile eneo.
Asante. Jina?
Jina naitwa
Jina mzee anachukua, unajua anachukua nini bwana?
Sauda Mohamed Hemedi, ni mjumbe wa kamati ya amani na makamu mwenyekiti wa JUAKITA wanawake wa Kiislamu wilaya ya Kigamboni. Asante.